Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na timu ya Wydad Casablanca imeshindwa kutamba nyumbani dhidi ya Kaizer Chiefs baada ya kukubali kutandikwa goli 1-0 wakiwa katika uwanja wao wa nyumbani. Ikumbuke tu kuwa Kaizer Chiefs hawa ndio waliweza kuitoa Simba Sports Club katika hatua ya robo fainali katika michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika katika mchezo wa kwanza kule nchini Afrika Kusini wakishinda magoli 4-0, na Simba Sports Club wakifanikiwa kurejesha magoli 3 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, na baadhi ya watu wakawa wanabeza kuwa Kaizer Chiefs hawakustahili kuenda katika hatua hiyo ya nusu fainali na Simba Sports Club ndio walistahili. Sasa wameweza kuonyesha kuwa kweli walikuwa wakistahili kufanya hivyo, kwani wameweza kuonyesha kiwango kizuri, japokuwa katika mchezo huo wa ugenini wameweza kushambuliwa sana, lakini wakiweza kulinda vizuri kabisa lile lango lao, ikiwa ni mbinu yao ambayo wameenda nayo katika mchezo huo wa kwanza wa kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa kujilinda sana na kushambulia kwa kushtukiza. Hata hivyo, mbinu yao imeweza kulipa kwa kupata goli hilo pekee ambalo limeweza kuwekwa kimiani na hadi dakika 90 zinakamilika wao wakiwa wanaongoza kwa goli hilo moja. Hivyo wameandaa mazingira mazuri kabisa ya kutinga katika hatua ya fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika, kwani mchezo unaofuata utapigwa nyumbani kwao huko nchini Afrika Kusini, ambako huenda nako wakaweza tu kukaza na kutafuta tu sare ambayo itaweza kuwapeleka moja kwa moja katika fainali ya michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.